Fa innahu, hakika halina shani, man ya'ish minkum, yeyote miongoni mwenu atakayeruzukiwa kuishi kwa kitambo kirefu, fasayara ikhtilafan kathira, atakuja kuona huko tofauti nyingi, tofauti katika aqida, tofauti katika ibada. Aliulizwa Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu, kipi ambacho hukioni sawa kwetu sisi? Sema illa annakum la tusawuna sufuf, sijaona makubwa, lakini naona kwamba kwenye upangaji wenu wa safu hamuimarishi vyema upangaji wa safu, sivyo tulivyokuwa tukipanga sisi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani uharibifu wa upangaji safu kauona Anas zama hizo, hakuna kitambo kirefu kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi angeswali na sisi katika misikiti yetu? Anas anayesema kwamba alikuwa akiona mtu anaugandamiza mguu wake na mguu wa ndugu yake na bega lake kwa bega lake. Vipi akija msikiti wa Manyema, msikiti wa Mtoro, msikiti wa wapi? Yani hakuna misikiti ambayo kidogo ina uangalau ila misikiti ya Ahlus Sunnah wal Jamaa as-Salafiyyu. Wallahi alazim. Misikiti mingine yani baina ya mtu na mtu anapita mbuzi, mbuzi, sio mtoto wa mbuzi, mbuzi. Mshaona? Na wengine kwamba hapa ni vidole kwa vidole, vidole kwa vidole, kidole cha mwisho kwa kidole cha mwisho, kana kwamba ana ushahidi juu ya maneno yake haya ambayo kama anayosema kidole cha mwisho kidole cha mwisho, wanakaa vi kutengeneza vi katika upangaji wa safu.